Kusafisha kwa maji katika neno, apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa. Vivyo hivyo imewapasa waume nao kuwapenda wake zao kama miili yao wenyewe. Ampendaye mkewe hujipenda mwenyewe. Maana hakuna mtu anayeuchukia mwili wake popote, bali huulisha na kuutunza kama Kristo naye anavyolitendea kanisa, kwa kuwa tu viungo katika mwili wake. Kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, naye ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Samuel Mgolole, ulimwambia nakupenda. Uongo kweli? Kweli. Yaani mke anachohitaji nyumbani mwako ni upendo. Samuel hajaona chochote cha thamani kwako zaidi ya kuona wewe. Akakubali mwaliko wako kumpenda. Huyu hakuwa gerezani, amekaa gerezani, kakulia huko, katoka juzi kakuona huyu. Onyesha kumjali, kumthamini. Maandiko yanasema kama Kristo alivyolipenda kanisa, hakuishia hapo, akajitoa. Upendo wa kweli kwa mke hujitoa, kumtendea vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanaume wengi walijua kuoa, lakini kutunza hawajui. Kulika mke na kutunzwa. Mwanaume anapaswa kumtunza mwanamke. Ni kanuni, mke wako umtunze kama mwili wako mwenyewe. Maana mtawala kuwa kichwa ni kuwa msimamizi na mwangalizi wa familia yako nyumbani. Majukumu yako yanakuia wewe, kwamba ndoa yako itaishije, watu mle ndani wataishije, ni jukumu lako wewe kama kichwa, sio mwanamke. Mwanamke anaunga hoja zako wewe, lakini wewe ndio mwenye mipango. Kama kichwa hakina mipango, hicho kichwa kina shida. Nimwambia huyu hicho kichwa akiongezi itaipona. So vinginevyo nyumba haiwezi kwenda, haiwezi kwenda. Na wanaume wengi wanasababisha ndoa zina majuto kwa sababu hawajajua wajibu wao. Ni kweli kwamba tunasaidiana, lakini sio kwamba umuone yeye ndio atakuwa. Tumetangulia sana kwa jambo hili. Sisi Mgolole tu, ni mgashida. Hapana, hakuna mgashida hapo. Mwanaume lazima uone una wajibu wa kutunza mke wako. Nikwambie siri. Hao jamaa wanavaa nguo ambazo ni chache. Nguo iko dukani, lazima ikuwe ya zamani. Iko dukani mpya kabisa, haijavaliwa. Hii ya zamani siwezi kuvaa. Anataka ile kwenye chachi. Wow. Sasa ni mwanamke wa ajabu. Nikwambie siri. Kwenye kipajoto mle na mafuta, na perfume, na lipstick, si mnaangalia nini? Akitembea kidogo ni kama hajiamini, amesimama anajiangalia. Sasa ni kwa sababu anajitengeneza, anaonekana vizuri. Sasa usimuone hivi amependeza, wamemgharimia. Wewe tunaambia ukweli, kama ungemkuta waziri wa bata kweli ungemchukua? Alikuwa anatunzwa wewe. Endeleza mpango wa kumtunza. Siku nyingine akaenda nyumbani kwao wamsahau. Yaani mpaka anaingia ndani, kumbe ni wewe binti yetu. Umembadilisha, unamjali. Jisahau wewe, mjali yule. Ile budget ya kianaume ile ya kibata iache. Unanunua mafuta ya lezi, unapaka mwezi mzima. Sahau sasa. Inaleta vumbi. Usibonde hivi ili apendeze. Na ili ufike hapo Samuel, ili ufike hapo unahitaji kushughulika. Na ni jukumu la mwanaume. Wanaume wakorofi sana. Mama anamuomba hela ya kusagia. Baba, unga umeisha, naomba hela ya kusagia. Hivi ili iwe nini?
Hapo mtu akushinda chini. Unamfanya ajione kama alipotea. Kama nakunyanyasa hivi. Kama huna sema tu ukweli, wako leo hela hizo. Na wanawake ndio korofi sana. Anapojua kaombwa hela, anaamka asubuhi amekasirika kabisa kabisa. Mara ameingia huko kutoka. Halafu akigundua kwamba mama amesijui yuko wapi, fyap ameenda. Mama anashtuka, baba hayupo. Achukue simu apige. Tere tere tere. Anaangalia. Sio aliandika mama, mke wake, sijui anaona mke wangu. Ukishaona mtu atakunja uso. Mimi sikuwepo huko. Mbona kuniambia? Unapoondoka sikuona. Uniona wapi? Unajua kunitoroka mimi? Ndio umezidi. Nini sasa? Mpaka anaona, anahisi kero. Anahisi kero. Kabisa anajua huyu baba huwa ana sauti kali, alafu maneno yake siku zote sio mazuri. Kuhusu nampenda. Alafu nyinyi mnasemaga baby. Sio kuna wakati jua litawaka, jua likiwaka ibaki by sweet vile vile, isibadilike. Watu wanabadilika tu wapendwa. Nataka nizungumze hilo. Ni muhimu sana hilo kwamba hata wakati jua limewaka bado ionekane. Ndoa ni kama kitabu. Kitabu kina utangulizi, kina yaliyomo. Sasa kwa bahati mbaya utangulizi uliuona kama rahisi sana, yaliyomo sasa unajua kufutwa, unataka kuyakuta yaliyomo. Ukiyakuta yaliyomo, ujue huyu ndiye mke wangu, huyu ndio mke wangu. Haleluya. Haleluya. Tumeingia kwenye ndoa kama tumefumba macho, halafu tunashangaa tu kwenye ndoa. Hapana, nini kunaangalia macho? Jua kuna shida, jua kuna raha, jua kuna wakati mgumu, kuna wakati kufanikiwa, jua yote hayapo. Na yakifika yakabili. Usifikirie kutoroka Samuel. Na mke wako. Kaa na mke wako. Kaa na mke wako. Jali huyo, mtunze. Mfanye isikie vizuri nyumbani mwako. Usilie kama mke wako. Furahia maisha ya ndoa. Afurahie nyumba yake. Tunze mke wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Niseme kwa jumla sasa eti. Samuel, leo wewe wa hawa kina Maria. Hawa wanasema tumepata mkwe. Wakisema na unaenda. Mama mkwe yuko hapo. Watu kuishi kama vijana siku hizi fya fya kwa mkwe ni mkwe. Unapomsalimu mkwe unapanga na sauti yako vizuri. Unachuni sauti, sio una choma mama. Unachuni sauti kwanza ikae vizuri. Utakusalimia mkwe. Unatangaza mikono, ukaje mikono usalimia mkwe. Shikamoo mama. Onyesha unyenyekevu. Mama mkwe amemsahau huyo. Ujali. Onyesha nidhamu. Yaani wewe unasemaje? Msema mkwe wako msema kweli, una akili nzuri kweli. Yaani hii mitandao isituharibu ye. Hapana, lazima tufunze nidhamu yetu. Kwamba tuna nidhamu, tuonyeshe nidhamu kweli. Usifanye tu haraka haraka. Anapiga hodi tatu. Mama yuko ndani, anajua huyo ni mkwe. Anakuja. Anaanza kujipanga. Kujipanga atakaa wapi mkwe akiingia hapo. Chukua kiti anaweka pale, atakaa hapo. Mimi nitakaa wapi? Nitakaa hapo. Yeye anasogea, mkwe anasogea. Anapiga hodi. Sasa mama anakaa na kiti, anakaa vizuri. Hodi. Karibu baba. Ndio anaingia. Mama ameshakaa tayari. Usimkumbushe mama mkwe. Hodi. Anakuja mkwe. Sasa muandae. Muandae. Leo kuna simu. Mama anakuja kuwasalimia. Mwana saa ngapi mwana? Saa fulani. Anajua tayari mkwe anakuja saa fulani, anajiweka vizuri. Wajali. Sisi wenzetu zamani wakati tunapooa tulikuwa hatuoi mpaka tumepimwa. Unaenda kwa mtu ukaezeke nyumba za nyasi zile, anakualika uende ukaezeke nyumba.
Yeye anakaa anaangalia unapoezeka. Anaangalia mnaezeka, alafu ikinyesha mvua anaangalia inavuja wapi. Alipoezeka mkwe au namna gani? Alafu unajua huyu mkwe bomu. Kwa hiyo hivyo ni vigezo vya zamani vile, lakini siku hizi ni kisasa. Lakini tunachosema hapa ni heshima. Waheshimu hawa, wajali ni wakwe zako. Uchumi. Na katika maisha ya ndoa, kinachosumbua ndoa nyingi ni uchumi. Ndoa nasababisha ugomvi. Akina mama sio wavumilivu sana. Anapofikiri kitu fulani hakipo, kitu fulani hakipo, ajisikia vibaya. Sauti ya mwisho kwenye ule uchumi ni kutoa maamuzi ya mwisho. Hiyo huwa inasumbua sana. Kwa ugomvi unatokea. Na kina baba ni wakorofi. Yeye anataka zikae mfukoni mwake. Hapana. Wewe leo ni mmoja na mke wako. Mipango yako yote sasa, mkishafika nyumbani mnakaa pamoja, mke wangu, mipango yangu ilikuwa ni hii hapa, na malengo yangu ni haya hapa, haya ni mapato yetu. Mna akaunti, mnafungua akaunti moja. Hachukui mtu hela mpaka wote mmesaini pale. Chukua hela, ni za kwenu, sio za kwako. Sawa sawa. Lakini pia binti sio za kwako. Unafanya kazi, unafanya biashara, akina mama mnawezeshwa. Mnafanya biashara, mnapata pesa na mnafanikiwa. Pesa isiwe sababu ya kuwafarakanisha katika ndoa yenu. Pesa sio mwanaume. Pesa ni pesa na mume ni mume. Ukiwa na pesa ya kutosha, bado mume ni wa thamani kwako. Mjali mume wako. Wako mjadili mtatumia ile pesa. Wekeni mipango ya muda mfupi, muda wa kati, muda mrefu. Tengenezeni hayo, mtafanikiwa katika maisha yenu. Lakini mkikaa kila mmoja na kila kwake, mtaharibu maisha yenu ya ndoa. Hamtafanikiwa. Hamtafanikiwa. Lakini wazazi, waacheni hawa wajenge maisha yao. Msiwafundishe. Fanyeni hivi, fanyeni haya yalikuwa ya kwenu. Washaurini. Wakisema hapana, waacheni. Wajenge msingi wa maisha yao. Sisi wajenge wanaanza maisha yao, waacheni wajenge wenyewe. Twende kwa wazazi tukawasalimie. Watabeba ya kubeba, watakuja kwenu, wataleta zawadi. Pokeeni hiyo kama ni kidogo. Samuel wewe, Samuel, wewe Samuel. Atakaa na mke wake, atajadili. Na Samuel nikwambie siri. Ukitaka kumpa zawadi mama yako mzazi, na apeleke huyu hapa. Kuna nafasi mtume upelekee mama hii zawadi. Apeleke, usipeleke wewe. Wamama wanaelewa pafupi sana. Mpaka naleta wameelewana. Ukipeleka wewe kama wewe atajua yule mkamwana yule inaelekea mkorofi. Yaani mwanangu ananipenda, huwa ananiibiaga tu. Hata kama hamuibii, wanapatana kwa kuwa anapeleka yeye, atahisi kitu kama hicho. Nataka niseme mpe huyu apeleke. Mko wote mkabidhi huyu, amkabidhi mama yake mkwe kitenge.